Tayari Dajjal alikuwa yupo. Anasema tukamkuta kiumbe kimejaa kile kiumbe, yani mtu kajaa kweli kweli hivi, lakini kapigwa ribiti. Nadhani watu wa Dar es Salaam wanajua maana ribiti. Kapigwa vyuma kuanzia hapa kwenye kitovu mpaka chini kwenye enkelo, kapigwa mavyuma, kafungwa minyororo, kakaa hivi. Tukamkuta yule kiumbe, kashtuka, nani tena wewe? Na yeye akamwambia, kwa nini nani? Na asiyekuwa na uwezo, kwa maana kwamba aliyekwenda shule atasoma kafir imeandikwa, ataona, atafahamu, na asiyekwenda shule vile vile atasoma, kwa sababu kitochomwezesha mtu kusoma paji la Dajjal sio uhodari wa kusoma wala kuandika, bali ni imani ya Muislamu. Imani yako, nuru ambayo ipo ndani ya kifua chako, ndo itoingia machoni na kuweza kumsoma kiumbe kama huyu. Kafir maktubun baina ainaihi kafir au kafere. Mtume akasema kabisa kafere au kafir, namna mbili, imeandikwa kafir au imeandikwa kafere, na ataweza kusoma kila Muislamu mwenye kuweza kusoma na asiyejua kusoma, jambo kama hili atakuwa anaweza kuliona. Naam, hizi ni sifa zake za kimaumbile. Tumetaja nywele, tukataja kichwa, tukatajwa mikono, mikono yake imejaa, tukasema kifua, tukasema miguu, tukataja rangi, kila kitu kimetajwa. Swala linakuja, je, kiumbe kama huyu, dunia ni kubwa mno, dunia ni kubwa mno, atatokea wapi? Atatokea Marekani, Ummul alfasadi, kwenye mama wa maasi yote. Atatoka Jamaica, atatoka Iceland, atatoka Afrika. Kama atatoka Jamaica, sisi tuko Afrika tumesefu. Watu watadhania hivi. Kama atatoka Uingereza, sisi tuko Afrika tumesefu. Hapana. Mtume akasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi ya kwanza ya kwamba yakhruju dajjal, Dajjal atatoka min ardhi al-mashriq, katika ardhi ya upande wa mashariki. Wakati huo Mtume alikuwa Madina, akasema hivi, yuqalu laha Khurasan, ardhi hiyo inaitwa Khurasan. Hii ni katika hadithi ya Imamu Tirmidhi. Anasema yakhruju dajjal, Dajjal atatoka min ardhi al-mashriqi, tokana katika ardhi ya upande wa mashariki. Yuqalu laha, inaitwa nini? Inaitwa Khurasan. Khurasan ni wapi? Ni Iran. Ni Iran. Kwa hiyo Dajjal atatokea Iran. Wa fi Ahmad, na katika hadithi ya Imam Ahmad an Anas radhiallahu anhu, amesimulia Imam sahaba Anas ibn Maliki amesema Mtume amesema ya kwamba ad-Dajjal yakhruju min ardi Asbahan, Dajjal atatokea katika ardhi pahala panapoitwa nini? Asbahan, panaitwa hivyo. Asbahan ni wapi? Huko kwa Iran. Ni kama kuambiwa kwamba atatokea, adhana Allahu min dhalika, atatokea Msimbazi Kariakoo. Sasa ndio hapo hapo Kariakoo, Msimbazi ndio hapo hapo. Kwa hiyo Dajjal atatokea Iran, kwa kifupi, sehemu kama hizi. Sasa tunakuja suala la pili. Anaweza akatokea tu hivi akawa hana support, hana watu, yeye kaja yeye one man army. Hapana, atakuwa wa ma'ahu 70,000, atakuwa na 70,000 wafuasi wake ni Mayahudi. 70,000 tukasema wa ma'ahu 70,000 min al-yahudi, atakuja Dajjal akiwa na wafuasi wake 70,000 Mayahudi. Mtume akasema. Hii ni katika hadithi hiyo ya Imam Ahmad. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba atatokea Iran na wafuasi wake 70,000, tena ni Mayahudi. Na ukiambiwa 70,000 haina maana ya kwamba 1,000 2, hapana. 70,000 kwa Kiarabu inamaanisha kwamba watakuwa wengi. Kama utataka kuhesabu exactly utaweza kupata 100,000, 200,000, milioni pengine na zaidi.
Lakini kwa Kiarabu cha wakati huo ukiambiwa 70,000 maana ni kwamba wengi mno. Wale wasomi wa Qur'an wanafahamu jambo kama hili. Labda nikupe mfano mdogo tu. Wakati Mtume Mwenyezi Mungu alipotaka kumtakia msamaha Abdullah, mkubwa wa wanafiki Abdullah bin nani? Bin Salul. Mwenyezi Mungu alimwambia ukimtakia msamaha, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra, ukimtakia msamaha utakia msamaha, ukimtakia msamaha mara 70, Allah akasema nini? Falan yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatasamehe. Mtume akasema kwamba ningekuwa ninajua kwamba ningemtakia msamaha mara 71 ningekubaliwa, ningefanya, lakini hakufanya kwa sababu anajua 70 manake ni wingi, sio manake namba 70. Kwa hiyo Dajjal atakuwa na wafuasi wengi mno kiasi ya kwamba kwa Kiarabu ikisemwa 70 wengi mno, na wafuasi wake watakuwa Mayahudi wengi na wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo hapa twatakiwa wake zetu, dada zetu, ndugu zetu na wanawake wote, wanawake tujaribu sana kuwaeleza habari kama hizi za Dajjal, kwa sababu wafuasi wake wengi Dajjal watakuwa ni wanawake. Tayib, swala linakuja vile vile, hadithi zote za Mtume kuhusu Dajjal yasema yakhruju, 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 anasema atatokezea, atatokezea. Hakuna hadithi ya Mtume sema kwamba yuladu au yunzilu, atateremka au atazaliwa. La, hadithi zote sema nini? Yakhruju, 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 atatokezea. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wakati Mtume akiongea maneno haya katika mji wa Madina, tayari Dajjal alikuwa yupo. Nadhani mnanifahamu ndugu zangu. Ndio maana akasema kwamba atatokezea, hakusema yuladu wala yanzilu, hapana, yakhruju, atatokezea. Ma dalil? Dalili gani? Dalil hadith maarufu, hadithu al-Jassas. Hadithu Jassas anaitwa maarufu kabisa ya Fatima binti Qais, ambayo inamuelezea mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Tamimu Dari. Tamim kana nasrani kabla al-Islam, alikuwa ni Mkristo Tamim Dari kabla hajaslimu. Aliposlim kama masahaba wengine wanakuja kwa Mtume na kumhadithia habari zao, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Siku moja Bwana Mtume aliwaita masahaba, njoni, njoni, njoni haraka msikitini. Hadithi anahadithia hadithi ya Imam Muslim, anahadithia Bibi Fatima binti Qais rahmatullahi alaiha, anahadithia kwamba Mtume Mwenyezi Mungu aliwaita masahaba msikitini haraka, njoni, njoni, njoni. Akawaambia, sijakuiteni hapa kuja kukutisheni wala nini, lakini nimekuiteni mje mumsikilize Tamimi Dari huyu hapa. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Tamimi Dari, nasema tena, alikuwa ni Mnasara, kasilimu sasa, akahadithia hadithi kwa Bwana Mtume. Mtume hadithi ile akasema subiri kwanza, akawaita masahaba msikitini kama hivi, kisha kama Tamimi, njoo, hebu kaa hapa uhadithie ile hadithi ambayo umeniambia mimi. Tamimi Dari akaanza kuwaeleza masahaba hadithi ambayo inamhusu yeye. Akasema nini? Akasema kwamba sisi tulikuwa manasara, tukapanda katika jahazi, bahati mbaya tukapigwa na mawimbi, tukahangaika baharini mwezi mzima, tunasukumwa kulia kushoto, kulia kushoto, hatujui tunakokwenda tunakorudi. Mwisho tukapelekwa katika kisiwa fulani hivi. Tulipofika pale tukachukua vihori. Wale Wapemba wanajua kihori ni kitu gani, na watu wa pwani ni kijingalawa kidogo hivi kama kiboti kidogo, unashuka katika jahazi alafu unakwenda nchi kavu, kihori kinaitwa. Wakapanda, anasema tukasukuma katika, baada ya siku 30 tulikuwa watu 30 katika jahazi, tukapigwa na bahari na mawimbi, tukapotea njia. Mwisho tunajikuta tumesukuma katika kisiwa fulani hivi, tukashuka katika jahazi letu, tukapanda kihori, tukaenda nchi kavu. Alhamdulillah, tumeokoka. Asema Tamimi Dari, kufika pale tu tukakumbana na kiumbe mmoja hivi Anatisha kiumbe, la yu'rafu qubulihi min duburihi, kajaa manywele kiumbe yule, manywele chungu zima, kajaa manywele, hajulikani wapi mbele wapi nyuma, hajulikani wapi mbele wapi nyuma. Wal hadithi fi sahihi Muslim. Hey, kona hii balaa gani tena? Nani wewe? Akamwambia yule kiumbe akasema, ana jassasa. Akamwambia mimi ni jassasa. Ulama wanasema kwamba jassasa manake ni mchunguzi, yani jasusi, Kiswahili safi, jasusi. Akamuuliza, sasa wewe jasusi hapa kisiwani unamfanyia nani ujasusi huo, unamchunguzia nani? Akaambia, sikilizeni, nendeni pale katika nyumba ya ibada, pandeni hivi juu kabisa, mtakuta katika kisiwa hicho juu, mtakuta nyumba ya ibada, mtaikuta nyumba ya ibada. Humo kuna huyo mtu ambaye atakuambia, atakujibuni maswala yenu. Tamimi Dari anahadithia sema, tukashangaa sisi kisiwani kuna nyumba ya ibada, na lile dude anasema sisi tulifikiri shetani, lile kiumbe yule namna alivyokuwa na manywele. Basi wakatoka wakenda kufika, anasema tukamkuta kiumbe kimejaa kile kiumbe, yani mtu kajaa kweli kweli hivi, lakini kapigwa ribiti. Nadhani watu wa Dar es Salaam wanajua maana ribiti. Kapigwa vyuma kuanzia hapa kwenye kitovu mpaka chini kwenye enkeli, kapigwa mavyuma, kafungwa minyororo, kakaa hivi. Tukamkuta yule kiumbe. He, kashtuka. Nani tena wewe? Na yeye akamwambia, kwa nini nani? Wakasema sisi ni watu tumetoka bara Arabu, tumepanda jahazi. Wakaelezea, tukafika tukamkuta kiumbe mmoja anatisha kabisa, hatumuelewi binadamu au jini, akatuashiria tuje hapa, tuje tuulize maswala yetu, mtatujibu, ndio tumekuja hapa. Kabla hajauliza kabla, hebu niambieni kwanza, mitende, akataja swala, akhbiruni an nakhli Baisan, nielezeni mitende ya Baisan kule. Wakamwambia na nini, bado tende zinatoka, watu wanakula tende? Akamwambia naam, iko. Baisan ni sehemu moja imo katika Palestine. Kulikuwa na mitende mingi sana na tende zake zinasifika kwa uzuri sehemu kama ile. Na ukiondoka hapa chukua simu yako, andika Baisan Palestine, itakuonesha, utaona kabisa katika map Baisan Palestine, mitende ilikuwa mingi wakati huo. Kwa hiyo akawauliza watu bado wanapata tende? Akaambia naam, wanakula tende kwa wingi pale. Sema basi bado. Tamimi Dari anasema kabla hatukumuuliza wewe nani, akasema swali la pili, akhbiruni an buhaira Tabaria, niambieni kuhusu bwawa chemchemi ya Tabaria, nayo vile vile iko Palestine, ni kubwa ambayo kwamba inatoa maji. Ile mitende ile katika mwaka 1950 na kitu hivi, 40 na kitu, 50 na kitu, wakati Mayahudi walipovamia Palestine, Filistini, wakateka sehemu kama zile, walikata ile mitende mingi sana, wakapanda nyumba, wakajenga majumba pale. Dalili hiyo mtakuja kuniambia baadaye. Walikata mitende ile wakajenga majumba. Na hili bwawa ambalo kaliulizia huyu bwana, ambayo Buhaira Tabaria, vile vile ukiandika katika Google Tabaria itakupa sehemu kama hiyo. Linatoa maji mengi. Wakati huo ilikuwa linatoa maji na lisha sehemu zote, sehemu za pale. Kubwa sana, yani chemchemi kubwa sana. Bwana akauliza, ipo? Akasema ndio. Watu wanapata maji, wanakunywa? Ndio. Wanalima? Akamwambia ndio. Na hii sehemu vile vile walipoteka Wayahudi Palestine, walipoiteka walitia mabomba ya maji, wakachukua maji wakapeleka katika sehemu zao za makazi. Kwa hiyo maji yako kima cha chini sana sehemu kama ile. Aliwauliza wale mabwana, ipo? Wakamwambia ndio ipo. Akasema bado. Swali la pili. Swali la tatu akamuuliza, akhbiruni an aini Zahar, nijulisheni juu ya chemchem nyingine ya Zahar, ipo? Akamwambia ndio ipo, maji yako yanatoka. Na hii vile vile iko sehemu hizo hizo, na ilikuwa na maji mengi sana, lakini kila siku zinavyokwenda yanakauka maji kama yale, yanakauka, yanakauka, yanakauka. Tena akasema swali la nne, akhbiruni an nabiyil ummiyin, niambieni kuhusu mtume al-ummiyin, watu ambao kwamba hawajui kusoma.
Kashtuka wale. An ayi shay'in, tukwambie kujibu jambo gani? Akasema ma faala, vipi, nini kimetokea, watu wamefanya nini? Akasema mtume huyu kaja kweli, kaja sehemu za Maka katoka. Akawaambia aqatalahu al-arab, Waarabu wamempinga, Waarabu wamempiga vita, Makoresho wamempiga vita. Akasema naam, wamempiga vita, wakamtoa, wakakimbia, akaondoka. Sasa basi, akasema huyu bwana, wallahi ilikuwa ni kheri wa muamini. Ilikuwa ni kheri nini ndugu zangu? Sijakuwa nasema peke yangu. Ilikuwa kheri ni nini? Wa muamini. Baada ya swala hili kisha akawaambia ana dajjal. Sallu ala nabi. Straightforward, bila kuficha. Ana dajjal. Akawaambia mimi dajjal. Kwa hiyo kiumbe huyu yupo, hadithi hii sahihi ipo, amepokea Imam Muslim, hadithi maarufu jasasa, hadithi ipo ya Fatma binti Qais, na Mtume aliwaambia masahaba, msikilizeni huyu Tamimi Dari anakuelezeni mambo ambayo mimi nimekuwa nikikuelezeni kila siku. Kwa ndugu zangu, tujue kwamba huyu bwana yupo, yupo kabisa, na ni kama vile Mtume katia tiki kwamba yuko pale, kwa sababu Mtume hakupinga maneno ya Tamimi Dari, bali aliwaambia masahaba wasikilize ili waweze kufahamu. Muda unakwenda haraka sana. Tayib, twende nukta mbili za mwisho. Je, huyu Masihi Dajjal ni nini fitna zake kubwa? Yaani kwa nini mtume akawa anaonya sana? Kwa nini mitume wote wakaonya sana? Kwa nini mitume waliopita Nabii Ibrahim au Nabii Nuhu asionye habari ya mtu kama Firauni aliyesema kwamba ana rabbukumul a'la? Kwa nini wasiwaonye kama mtu kama Namrud aliyedai uungu vile vile? Kwa nini wasionye kama watu katika nyakati zetu kina Hitler walioua watu mamilioni? Kwa nini waje waonye juu ya kiumbe kama huyu? Kwa nini? Tutataja fitna zake kiasi ya 10 hivi haraka haraka kwa sababu ya muda, ili kila mmoja apate kuzijua. Kwanza, fitna ya kwanza, atapokuja huyu bwana atakuwa ni mtu wa sunna. Nadhani mnanifahamu hapa. Atakuwa msikitini, kakaa pembeni mwenyewe maisha yake, watu wanamwona yule bwana mcha Mungu sana bwana. Ukifika pale pengine kama tunavyojua, na madevu mengi na kanzu yake mpaka katika mafuti kama sentafu hivi fulani, na mswaki wake pembeni hapo. Unajua ile shakli ya kuonekana pale, jamaa si mchezo. Atakuwa hivyo mwenyewe. Kakaa kona msikiti anaabudu Mungu, anasema Qur'an, anafanya kila kitu. Ukimtizama kuna jamaa si mchezo, mtu wa sunna sana. Ukimkuta pale hana maskala, mkali kabisa. Kuna nini khurafi nini, yani yeye ndio hivyo, atakuwa mpaka watu watakuwa wanamjua kama ni mcha Mungu mmoja. Baada ya hapa sasa atazidi sasa, atakuwa sasa atasema mimi ni nabii, mimi ni nabii. Baada ya kwamba shatambulika na watu wote kwamba yeye ni mcha Mungu, atasema sasa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Atasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wataanza kuona kwamba huyu jamaa inawezekana mtume kweli, mnamuona kadha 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 kadha. Na baada ya hapa atasema nini? Atasema kwamba mimi ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam, sallu ala nabi. Kwa hiyo hatokuja tu akasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Atakuwa na mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kampa. Huu uwezo aliokuwa nao hakujipa mwenyewe, Mungu kampa, kwa sababu ni mtihani Mungu katuwekea sisi tupambane nao. Kwa hiyo fitna ya kwanza ni kwamba atadai uungu katika hali ambayo kwamba watu wataamini kwa sababu ya grades ambazo atapita. Pili, atakuwa na moto na atakuwa na pepo. Sisi tunasoma katika Qur'ani kila siku Mwenyezi Mungu ataja pepo, moto, pepo, moto. Hakuna walioona. Yeye ana wake, ana moto wake na ana pepo yake. Ukimsumbua anakusukuma motoni, ukimwamini atakuza peponi. Anayo moto wake na pepo wake na pepo yake. Hiyo moto unawaka kabisa, kila mtu anauona, ule ndio jahanamu yake, na pepo inaonekana baridi hivi, anakuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya vurugu anakurudisha motoni.
Tatu, atakuwa na mito miwili. Mtume kasema ma'ahu nahrani yajriani, atakuwa na mito miwili inatembea. Mito yani subhanallah, mito miwili inatembea. Mto wa kwanza una maji ya moto kweli kweli na mwingine ya baridi. Kwa hiyo utaona ukiona kiu kabisa, ukiwa humfuati atakupeleka katika ule mto ambao wa moto. Basi Mtume anasema kwamba wewe ukiona hivi nenda katika ule mto ambao unaona ni moto, yale ndo maji ya baridi. Ukienda katika ule mto wa baridi, ule ndo moto wenyewe. Naam, na ndio maana tukasema kwamba Dajjal maanake ni talbis, dajala talabasa, ni kubadilisha badilisha. Nimesahau kusema Masihi, tumesema ni kufutwa jicho au kutembea sana katika ardhi, lakini Dajjal maanake ni uongo, kubadilisha badilisha hivi, kudanganya danganya hivi, ndio maana Dajjal. Na wako wengi, lakini Mtume kasema huyu ndio mkubwa wao. Kwa hiyo atakuwa na moto wake na pepo yake, na atakuwa na mito yake miwili ambayo inatembea kama tulivyosema. Tayib, hii ni jambo, ni fitna ya tatu. Ya nne, atamuendea mmoja katika watu Waarabu au wale ambao watakuwa naye, anamwambia sikiliza wewe, njoo wewe unamkumbuka babako wewe? Anasema namkumbuka. Na mamako namkumbuka? Namkumbuka. Sasa mimi nakwambia mimi ndo Mungu. Je, mimi nikimfufua baba yako na nikamfufua mama yako, na unajua kwamba mwenye kufufua na kufisha ni Mwenyezi Mungu, mimi nikifanya utaniamini? Watasema nitakuamini kwa sababu wanafanya mambo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Basi naam. Mtume anasema fatamathala lahu shayatin, atafanya trick zake kwa kuwatumia mashetani. Atamfufua baba yako, amfufue na mama yako. Na wakishasimama wazee wako wawili, wale wazee wako unawajua, maskini za Mungu, tangu zamani wamekulea, wamekusomesha, wamekufundisha, pengine ulikuwa kuwaogopa, leo wamefufuliwa, wamesimama wima hivi, anakwambia mwanangu, huyu ndo Mungu wetu, umuamini. Ndugu zangu, atapenya mtu hapo? Mbona muongee jamani? Inshallah tutapenya. Tutakuja kuzungumza kinga zake. Lakini ngoma nzito. Baba yako shekhe au babu yako na baba yako na bibi yako na mama yako wamefufuliwa, wamesimama wima hivi, wanakwambia Juma, we Juma we, huyu ndo Mungu wetu baba, muamini, huyu ndo Mungu wetu Juma. Basi hapa Mtume kasema ni kwamba anafanya nini? Amewachukua mashetani wawili au watatu wanne, kisha wale mashetani wale akawafanyisha sura za wazee wako, wakaja wakasimama pale kama wazee wako. Ndio trick anafanya, ndio trick ambayo anafanya. Hiyo ni mtihani wa nne. Tano, huyu bwana atakuwa anaweza kuiamrisha mbingu ikamtii. Ataiamrisha mbingu, anakuja kama hapa Tanzania au labda pahala ambapo hapana mvua, labda tuseme katika jangwa fulani, labda Sudan au pahala gani, anawaambia je, tatizo nini? Hakuna mvua. Anaambia ayuha sama imtiri, ewe mbingu we, lete mvua. Mvua inakuja, watu watamwamini. Huu ni mtihani mwingine wa tano.